Ngavo, nilikwambiaje kujitokeza tokeza ovyo ovyo? Eh? Kama wakija kukuona hawa binadamu wakikuona, si mpango wetu utakuwa ushaharibika.
Ah, basi ndio hivyo, unatakiwa umzoee, manake ndio dada yetu wa mtaa yule, ametulea hadi tunakuwa na nini.
Ila wifi amenichamba.
Kwa hiyo usijitie mapana sinema kujua kwamba ndo umeshamaliza. Saa yoyote na wakati wote tukiamua kuharibu tunaharibu. Ha! Kujitia jeuri huko vipi?
Wifi bwana, naomba unisamee, nimepitiwa tu wifi yako.
Kitabu chenyewe ni cha shule sasa. Yaani kitabu chenyewe nikikiangalia kina michoro mingi. Yaani michoro mingi mingi, yani hata ieleweki. Mara tunaona maufunguo, anafurahi kila siku kukisoma hicho kitabu. Mara sijui vitu vitu gani, ni hata sielewi.
Funguo ndiyo chanzo cha ugomvi, funguo inasababisha umauti. Dunia yetu ipo matatani, nuru hakuna wala mwanga ni gizani. Oh, funguo, oh, funguo. Viumbe wenye nguvu wanakutaka wewe kuitawala dunia, na sisi wanyonge tunakutaka wewe amani kutupatia. Oh, funguo, oh, funguo.
Wifi. Wifi Rebeka. Vipi? Wifi Rebeka. Wewe ndo kunipita mimi? Yaani upite hapa hapa chini ya miguu yangu kabisa hata salamu. Ni ndoa tu ila kuna lingine. Ha, shoga yangu, hicho kitabia cha kunipita tu ovyo ovyo bila hata kunisalimia kimeanza lini? Na hicho tabia ulikuwa huna. Ni huko kutangaziwa ndoa ndio kumekutia kiburi namna hiyo. Dada we, sisi ndo dada zake Alani wa mjini. Sisi ndo tunajua kutengeneza na sisi ndo tunajua kuharibu. Upo. Kwa hiyo usijitie mapana sinema kujua kwamba ndo umeshamaliza. Saa yoyote na wakati wote tukiamua kuharibu tunaharibu. Ha! Kujitia jeuri huko vipi?
Wifi bwana, naomba unisamee, nimepitiwa tu wifi yako.
Wifi, naomba nisamee, nimepitiwa. Ovyo.
Wifi, usifike mbali, naomba unisamee tafadhali.
Kukusifia kote, oh, Rebeka ana shida, anafaa jamani, Alan usimuache wewe. Ha, jamani. Bado tu hujaingizwa ndani. Yaani hapo ni umetangazwa tu ndo ukiingizwa ndani au kuchomewa huo ubani. Haya.
Wifi bwana, naomba unisamee. Vichwa vina mambo mengi. Tafadhali naomba unisamee.
Ai, yangu nimekusamee, najuaga ndio ina mambo mengi na inachanganyaga kichwa. Nishakusamee. Una kaelfu hapo shoga yangu hata unigaie. Maana leo nimeamka vibaya.
Wifi na wewe. 1000 tu wifi yangu.
Eh, wifi yangu. Haya wifi yangu, asante.
Haya.
Ah.
Bye.
Haya. Alan. Alan. Leo ndio mmepanga na mpenzi wako mkipita leo hata msinisalimie.
Datina, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Yaani kuna mteja na muwahi, akili yangu yote ipo huko. Naomba unisamehe sana dadangu.
Haya sawa, hamna shida. Maana hapo mwana huyo mpenzi wako kapita hapa muda si mrefu, nimemchamba maana kapita bila kumsalimia. Mara nakuona naona pita bila kunisalimia. Kwani shida ni nini?
Rebeka amepita hapa?
Amepita muda huu, yaani amepita tu hata dakika 10 nyingi na wewe nakuona unapita. Ndio maana akasema jamani hao mtu na mpenzi wake leo amepanga asinisalimie.
Hey, sina taarifa ya ujio wa Rebeka leo. Halo. Upo wapi? Ah, okay, sawa. Nakuja muda si mrefu. Ah, sawa. Ni kweli amekuja. Sasa Datina, naomba tu unisamehe mdogo wako. Kuna mteja hivi namwahi kama nilivyokuambia, ile madisi unajua tena.
Hamna shida.
Basi nashukuru dada yangu.
Haya.
Nitakuja baadaye tutaongea.
Haya, hamna shida.
Ah, asante.
Haya.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wanaangamia. Funguo, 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 funguo.
Mambo.
Poa, niambie.
Safi. Mbona umesimama nje?
Funguo si unazo wewe?
Lakini mpenzi, si kila mtu ana funguo yake.
Ni kweli funguo zangu mimi zilipotea,
Sasa mbona hujaniambia? Ungesimama hapa nje hadi saa ngapi? Kama funguo imepotea ungeniambia. Ungesimama hapa masaa nenda rudi. Bahati tu ndio hivyo nimewahi.
lakini hapa ni nyumbani.
Kwa hiyo ungesimama hapa hadi mimi nitakaporudi. Ningerudi usiku ungesimama hapa hapa.
Ningekusubiria.
Okay. Ah. Niambie.
Poa.
Uko poa? Nyumbani huko wanasemaje?
Hawajambo kabisa.
Leo bwana tumeyatimba leo kwa wifi yako. Ah, nimepita pale amenishtakia. Ameniambia Rebeka amepita hapa hata kunisalimia. Tena amepita hapa kabisa chini ya miguu yangu. Ameshindwa hata kunisalimia, lakini ameniambia amekuchamba kweli kweli. Sasa na mimi nikayatimba zaidi kwa sababu nilikuwa nina haraka, kuna mteja anahitaji nyumba ya kukodisha, nyumba nzima yani. Sasa wakati namwahi yule mteja, si nikapita kwa dada Tina pale. Nikasema huyu hata simsalimii saa hizi, acha kwanza niwahi mteja. Ameniona. Ametoka na mimi. Amenipa vyangu, ndo akanambia sana Rebeka amepita hapa na yeye anajifanya hajaniona sijui nini na nini. Hivyo lakini nikamwambia kuna mtu tunamwahi mteja hivi na hivi. Amenielewa.
Ni kweli nilipita pale bila kumsalimia. Si unajua tena, yani kichwa kina mambo mengi. Ila wifi amenichamba. Ha, hapana jamani. Kama ni wifi, mbona pale nimepata.
Ah, basi ndio hivyo, unatakiwa umzoee, manake ndio dada yetu wa mtaa yule ametulea hadi tunakuwa na nini.
Hivyo ule mdomo wewe uzoee tu. Si unajua?
Sawa.
Lakini hanaga mambo mengi, hanaga kuweka kitu moyoni. Kwa hiyo kama ameongea limeisha hilo. Sawa. Na wewe usiwaze sana. Usije ndoa tena kukufanya unawaza, unashindwa kuwasalimia watu na nini. Si unajua? Ah, basi poa, acha mimi nikapige maji kwanza. Sawa.
Haya.
Nakuja.
Shikamoo shangazi.
Maraba.
Shikamoo Uncle Rama.
Habari za saizi jamani?
Salama kwema.
Kwema.
Naona mama na mwana mnatoka, mmependeza wenyewe.
Ndio tunatoka.
Shani amekuwa. Uko darasa la ngapi mwanangu?
La tano.
Hongera sana. Ujitahidi kusoma mwanangu, unasikia?
Sawa shangazi.
Mashani, mnaelekea cha wapi?
Sasa tunaelekea cha hivi.
Umekuwa mwanangu.
Ni kweli amekuwa.
Jitahidi usome mwanangu, unasikia?
Sawa shangazi.
Usije kwa kama sisi kazi zote siku zote tu sisi saa zote tuko shamba. Nyie sasa hivi mnatakiwa msome, mkae kwenye vile viti vya kuzungusha, sawa?
Sawa.
Unapomsii sasa, utafikiri kweli anasoma. Kila siku mimi na yeye tunapigizana makelele. Kuna hicho kitabu ambacho kinampa wenge. Kila siku kisome hicho kitabu.
Mama Shania, sasa hivi wazazi wote tuliopo tunataka watoto wanaosoma kama hivyo, yani muda wote wako busy na madaftari na vitabu. Sasa wewe unashangaa nini mtoto kusoma?
Ndugu yangu, kitabu chenyewe ni cha shule sasa. Yaani kitabu chenyewe nikikiangalia kina michoro mingi. Yaani michoro mingi mingi, yani hata haieleweki. Mara tunaona maufunguo, anafurahi kila siku kisoma hicho kitabu. Mara sijui kitu gani, mimi hata sielewi. Hicho kitabu anakipenda.
Nenda.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Jambo.
Kila siku yeye ni kusoma kitabu asubuhi, mchana, jioni, hicho kitabu tu amekishikilia.
Hakina shida rafiki yangu. Huko ndo kusoma kwenye, mwache mtoto asome.
Mwenzangu. Lakini amezidi. Namkanya kila siku hicho kitabu na ananisikia.
Wala hata usijali, huko ndo kusoma kwenye. Shania mwanangu, ujitahidi kusoma, uje utuokoe sisi mama zako, sawa?
Sawa shangazi.
Haya, ngoja sisi tuende na anko hivi.
Haya, hamna shida, kwa Irini.
Haya, bye Shania.
Haya.
Rama. We Rama. Twende. Mbona umesimama tena?
Ngavo, nilikwambiaje kujitokeza tokeza ovyo ovyo? Eh? Kama wakija kukuona hawa binadamu wakikuona, si mpango wetu utakuwa ushaharibika. Nilisema nitakapokuhitaji ndio nitakuita, mimi nitakuita, sio wewe uwe unakuja tu ovyo ovyo. Mpango wetu utaharibika, na hawa binadamu nao wana akili, usiwachukulie hivyo hivyo dhaifu dhaifu. Sisi tuna nguvu zaidi yao, lakini na wao pia wana uwezo wa kufikiri pia na wa kutenda. Wakija wakikuona, maana yake kila kitu umekiharibu, hatutaweza kufanikiwa kile tunachokihitaji. Ondoka bwana, nenda.
Kazi inakaa ugumu kidogo, lakini nipe muda kidogo, nitaikamilisha kazi.
Naomba nipe angalau siku 5 niweze kuikamilisha hii kazi. Mimi sio mdogo wako. Sasa huna pa kukimbilia. Sakanya alikuambia ukweli lakini hukumwamini kwamba mimi sio mdogo wako. Muona huyo? Huyo ndo mdogo wako. Umefanya sana makosa kunifahamu. Umekosea sana kujua ukweli kuhusu mimi. Mtu yoyote anayejua ukweli kuhusu mimi simwachi salama.
Ni majonzi yametawala dunia, waweza sema njozi, watu wanaangamia. Funguo, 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 funguo.